Shangilie Mungu kwa makofi kabisa. Basi ni jioni njema, ni siku njema pia ambayo imependeza Mungu. Tumekusanyika hapa kwa tunawakilisha jimbo zima lote la Arusha. Maana wengine wako mbali wasingeweza kufika. Kwa sisi tunawakilisha jimbo zima la Arusha. Na kama ambavyo tumetangaziwa Dominika iliyopita na leo tumehamasishwa kwa kirefu vizuri kabisa kwamba tunaanza kongamano la Pentekoste la kutuandaa pia kwa ajili ya sherehe za Pentekoste ambayo tutaadhimisha Dominika inayokuja. Kwa hiyo naomba sasa nitumie fursa hii kukaribisha Mhashamu Baba Askofu aje atufungulie kwa sala na kuendelea na mada ya leo kama atakavyotueleza. Naomba basi wote kwa pamoja tuimbe walau beti moja wa wimbo wa Roho Mtakatifu, alafu Baba Askofu atamalizia kwa sala ya ufunguzi. Karibu.
Roho zetu kwa Uje Roho Mtakatifu, uje Roho zetu, roho zetu, roho zetu kwa roho zetu kwa Uje Baba, uje Baba, uje Mtoa, uje Mtoa, uje Mwanga, uje Mwanga.
Ni furaha kubwa kabisa kuwa pamoja jioni hii tunapoanza kongamano letu, nikiamini kwamba tuko kwenye utayari wa kusikia neno la Mungu na hivyo kutajirishwa nalo. Napenda kufungua hili kongamano kwa kusikia kisa ambacho kinatuonesha jinsi gani Yesu hata baada ya kutoka duniani akawaachia mitume wake kazi ya kutangaza Injili. Alitenda miujiza akiwatumia hao mitume, na mpaka leo hii anatenda miujiza mingi kwa njia ya kanisa lake. Tutasikia kisa ambacho waamini wa kwanza walishuhudia, na wale ambao hawakuelewa kwao ikawa ni changamoto. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 22. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 22. Sehemu hii inahusu hali ilivyokuwa baada ya Yohane na Petro kumponya kiwete. Basi kutokana na hayo walizimwa sauti na wakuu. Basi nasoma kwenye Biblia yetu. Hapo Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akawaambia, viongozi na wazee wa watu, ikiwa mnatuuliza leo juu ya kile kitendo chema alichofanyiwa yule mtu aliyekuwa kiwete na jinsi alivyopata kuwa mzima, basi ninyi na watu wote wa Israeli mnapaswa kujua kwamba mtu huyu anasimama mbele yenu leo mzima kabisa kwa nguvu ya jina lake Yesu wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka wafu. Huyu ndiye ambaye maandiko matakatifu yanasema, jiwe mlilolikataa ninyi waashi Sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hawakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Hao wazee wa baraza wakiwa wanajua kwamba Petro na Yohane walikuwa watu wasio na kisomo wala elimu yoyote, walishangaa juu ya jinsi walivyosema kwa uhodari. Wakatambua kwamba walikuwa wamejiunga na Yesu. Lakini walipomuona yule mtu aliyeponywa amesimama pamoja nao, hawakuweza kusema kitu. Hivyo waliwaamuru watoke nje ya baraza, nao wakabaki ndani wakizungumza kwa faragha. Wakaulizana, tufanye nini na watu hawa? Kila mtu anayeishi Yerusalemu anajua kwamba muujiza huu wa ajabu umefanyika, nasi hatuwezi kukana jambo hilo. Lakini ili tupate kuzuia jambo hili lisienee zaidi kati ya watu, tuwaonye wasiongee na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakawaita tena ndani, wakawaonya wasiongee tena hadharani wala kufundisha kwa jina la Yesu. Lakini Petro na Yohane wakawajibu, amueni ninyi wenyewe kama ni sawa mbele ya Mungu kuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu. Kwa maana hatuwezi kuacha kusema juu ya mambo yale tuliyoyaona na kuyasikia. Basi hao wazee wa baraza wakawaonya kwa ukali zaidi, alafu wakawaacha huru. Hawakuweza kuwapa adhabu kwa sababu watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa sababu ya tukio hilo. Huyo mtu aliyeponywa alikuwa na umri wa miaka zaidi ya 40. Neno la Bwana.